Mtazamaji wa Smile TV pamoja na msikilizaji wa Smile FM Radio 95.3, Babati inazungumza. Kama kawaida, ukimhitaji mtu yoyote yule ambao unataka tumlete kwenye meza yetu ya Tubonge, tutamleta popote pale na tutazungumza nayo mengi. Hii ni Smile TV na Smile FM, na matangazo haya moja kwa moja yanaruka kutoka makao makuu ya Mati Super Brands Limited, Babati, Manyara, Tanzania, Korongo 2. Na leo tunazungumza mambo kadha wa kadha. Bila shaka kwenye mitandao ya kijamii umeshatazama, kwenye TV mbalimbali nchini na maeneo mengine, umeona kwamba kuna maonesho makubwa sana ambayo yanakwenda kutokea. Lakini leo nitapiga nao hadithi kadha wa kadha na utaweza kuona. Mimi naitwa Jamal Mteri, mpaka mwisho wa matangazo haya nitaweza kukushukuru kwa mambo mengi. Lakini leo nitaanza na mmoja ambaye nafikiri ni mkubwa au ni mwenyeji wetu wa hapa. Habari bwana.
Salama, habari ya asubuhi.
Safi. Habari ya Strong Tanzanite?
Zinakwenda vizuri kabisa, zinakwenda vizuri.
Zinakwenda vizuri kabisa. Safi sana.
Yeah.
Okay, wewe ni mwenyeji wetu, tumekuja hapa na tuko na katibu pale atajitambulisha, na pia tuko na mfanyabiashara mkubwa pia hapa Babati, naye ataweza kujitambulisha kwa ujumla. Hebu tuambie kama mwenyeji una neno lipi la kutuambia kwa sasa?
Mimi kwanza niwakaribishe, karibuni Mati Super Brands Limited.
Tunashukuru sana.
Hapa ndipo yalipo makao makuu ya kampuni yetu na hapa ndipo tunapoanzia utengenezaji wa bidhaa zetu zote pendwa ambazo ziko sokoni. Ndio, kwa hiyo karibuni sana nyumbani.
Tunashukuru sana.
Ndio.
Okay, mtazamaji, mwenyeji tayari amekwisha kutupa ruksa tuweze kuzungumza mambo kadha wa kadha. Nitarudi kwako Mwanahamisi. Habari ya siku?
Nzuri.
Nafikiri muda mrefu sana tukufanya kipindi pamoja, lakini nikiona hivi basi najua wafanyabiashara wana, yaani mimi nikikuona wewe najua biashara yangu tayari imekwisha fanikiwa.
Ndio. Mhm. Kabisa.
Hebu utajitambulisha kwa majina, afu kuna mambo kadha wa kadha naomba utuambie kuelekea maonesho haya ya Tanzanite Manyara Trade Fair Exhibition. Nini lilikuwa wazo, lilianzia wapi mpaka kuweza kufika hapa? Wazo lilitoka wapi na kwa nini yapo haya maonesho na kwa nini muhimu kwenye mkoa wetu wa Manyara?
Mhm. Kwa majina naitwa Mwanahamisi Hussein, ni katibu mtendaji wa TCCIA mkoa wa Manyara. TCCIA ni chama cha wafanyabiashara, wakulima na wenye viwanda, na tupo nchi nzima ikiwemo mkoa wa Manyara. Maonyesho haya tulikuwa tumeyawaza, ilikuwa ni ndoto ya TCCIA Manyara ya muda mrefu sana, hatujaanza leo wala jana, na mara nyingi tumekuwa tukiwasiliana na wadau mbalimbali wa viwanda akiwemo Mati Super Brands kwamba tunahitaji tutambulishe bidhaa za mkoa wa Manyara, lakini pia nje ya mkoa wa Manyara. Kuanzia pale tulianza kuchakata nini kifanyike ili kutangaza bidhaa za mkoa wa Manyara na nje ya mkoa wa Manyara, kwa sababu mkoa wa Manyara ni kati ya mikoa ambayo sio mikubwa sana au sio mikoa kongwe. Awali tulikuwa pamoja na mkoa wa Arusha, tulikuwa ni mkoa wa Arusha. Kwa hiyo tukaona tufanye nini ili tuweze kutambulika zaidi haswa kwenye bidhaa zetu za kiwanda, na tumeona serikali yetu imekuwa ikihamasisha sana uchumi wa viwanda hapo nyuma. Na tuliona ni vizuri sasa tayari watu wameshahamasika kuanzisha viwanda mbalimbali. Ukiangalia kama mkoa wa Manyara tuna viwanda vingi sana vya usindikaji wa mbegu za alizeti, tuna viwanda vya kuchakata mpunga, tuna viwanda vya pombe kali kama Mati Super Brand na viwanda vingine kama vya sabuni. Tukasema okay, sasa ni muda wa kutoa bidhaa zetu sokoni. Tunazitoaje bidhaa zetu sokoni? Lazima tuandae soko la pamoja. Kwa hiyo tukaja na idea kwamba tuandae maonyesho ya biashara ambayo tutaita pia wadau kutoka nje au wafanyabiashara kutoka nje, taasisi mbalimbali za umma na za binafsi, ili kuweza sasa kuonyesha bidhaa zetu zinazopatikana mkoa wa Manyara. Na baada ya hapo tulikaa tulijadiliana na baadhi ya wadau wa maendeleo kama Mati Super Brand katika kutafuta sponsor. Mati Super Brand alikuwepo tayari kuhakikisha kwamba anatushika mkono kwenye hili au anaunga mkono wazo letu la maonyesho ya biashara. Na vile vile tuliwasiliana na serikali yetu ya mkoa wa Manyara na yenyewe ilipokea very positive. Kwa hiyo tuliweza kujadiliana na kuona hichi kitu kinafaa. Tukaanza mchakato wa matangazo, tukaanza mchakato wa kutengeneza kauli mbiu, na kauli mbiu yetu inaitwa Manyara ipo, inasema Manyara ipo tayari na imefunguka kibiashara.
Kibiashara. Wow.
Na maonyesho yetu pia yanatambulika kwa jina la Tanzanite Manyara Trade Fair Exhibition. Kwa nini Tanzanite? Tunaamini dunia nzima au tunafahamu dunia nzima Madini ya Tanzanite yanapatikana mkoa wa Manyara tu. Kwa hiyo lazima tujivunie sisi kuwa unique.
Okay.
Ndipo tulipokuja na jina hilo.
Kuja na jina hilo.
Japokuwa bado tunaendelea kujivunia, kuna kinywaji pia nafikiri serikali imeamua kupitisha hilo jina la Tanzanite Premium Vodka. Kwa hiyo tukasema hili ni jina sahihi kwa ajili ya maonyesho yetu.
Okay, na TCCIA imejipangaje sasa kuhusiana na mwendelezo wa maonesho haya? Mpaka yani yatafanyika tu mwaka huu au yana mwendelezo, na yakija je, yatakuja kwa jina lingine ama tastiki kwenye jina hilo hilo?
TCCIA mkoa wa Manyara tunasema huu ni mwanzo na tunasema hatutaacha kuandaa maonyesho haya. Ni maonyesho ambayo yatakuwepo kila mwaka.
Okay.
Na tutatengeneza kalenda ambayo tutajua ni mwezi gani kila mwaka lazima tutafanya maonyesho haya ndani ya mkoa wa Manyara. Na nafikiri miaka inayokuja, labda kuanzia mwakani panapo uhai, tutahakikisha yanakuwa ni International Trade Fair Exhibition, si ya ndani tu ya nchi. Tunahakikisha kwamba tutaleta wadau kutoka nchi mbalimbali.
Kwa hiyo Babati itajaa wageni sasa.
Babati itajaa wageni, na nitoe wito kwamba wafanyabiashara wa Babati na wa mkoa wa Manyara na nje ya mkoa wa Manyara tunawakaribisha kuja kuwekeza, kwa sababu maonyesho haya yanapokuja kuna fursa mbalimbali za kiuchumi zitainuka zaidi. Mfano, tunategemea wiki hii kupokea wageni zaidi ya 1000.
Okay.
Tunategemea nyumba za kulala wageni ziwatoshe wageni wetu. Tunategemea vyakula, wenye hotel wahakikishe wageni wetu wanapata huduma nzuri za chakula. Tunategemea wasafirishaji kwamba ndani ya muda huu wageni wetu wasipate changamoto zozote za usafiri.
Mambo yatachangamka.
Kwa hiyo nitoe wito kwa wafanyabiashara nchi nzima kuja kuwekeza Manyara. Na Manyara tuna platform nzuri sana ya kupokea wawekezaji. Ukija TCCIA umepata huduma zote, taratibu zote za kuwekeza ndani ya mkoa wa Manyara.
Okay, na
Na kukumbusha tu kwamba wawekezaji wote mkoa wa Manyara au serikali ya mkoa wa Manyara ilitengeneza kitabu kinaitwa Investment Guide. Kwa hiyo mwekezaji yote akija, tukimpatia kile kitabu au akitembelea website ya mkoa, tayari anapata taarifa zote za uwekezaji.
Anamaliza kila kitu. Na mwitikio upoje sasa? Nafikiri maonesho haya yanafanyika nyumbani mkoa wa Manyara, ambapo ndipo Tanzanite inapotokea, ambapo ndio identity yetu kwenye eneo lolote lile duniani. Mwitikio upoje kwa wafanyabiashara especially wa ndani sasa? Na kama je, wamejitokeza kwa wingi kuliko wa nje ama wa nje ndio wamekuja zaidi hapa kwetu?
Mwitikio uko vizuri. Wamejitokeza wafanyabiashara na wajasiriamali wengi ndani ya mkoa wa Manyara, lakini nje mpaka sasa naweza nikasema ni nusu kwa nusu, wa ndani na wa nje.
Na wa nje.
Kwa hiyo mwitikio uko vizuri.
Na unaweza ukatugusia kidogo labda, je, maonesho haya mtu anajiunga bure au yanakuwaje? Na wanaokuja kutazama pia kuna wanaingia ama ni kwa kiingilio ama ni for free?
Maonyesho ya taratibu za kushiriki kwa wale wajasiriamali, kuna gharama ambazo watachangia. Watachangia shilingi 30,000 kwa wiki nzima, siku 5 wanachangia shilingi 30,000, yes.
Wiki nzima. Wow.
Kwa 30,000 atapata meza, atapata kiti, atapata t-shirt, atapata na kitambulisho na atapata huduma ya maji, ya umeme na security.
Okay.
Na kwa kampuni mbalimbali zinatoa shilingi 700,000, 500,000 mpaka 750,000. Na kwa watazamaji au wageni watakao kuja kuangalia bidhaa zetu pale uwanjani, wenyewe hawataingia kwa kiingilio chochote. Lakini kuna huduma ambazo watagharamia. Tunategemea kuwa na wanyama. Sitasema ni wanyama gani, lakini mtu akihitaji kwenda kuangalia wale wanyama au akihitaji hata kupiga picha au kufanya nini, lazima atalipia gharama kidogo kwa ajili tu ya chakula cha wanyama wale.
Kwa hiyo anayetizama sasa hivi nafikiri ni wasaa wake na muda wake kwamba unayetoka nyumbani ni free kabisa kuingia na utaweza kuona biashara ambazo ziko kule na kuna fursa nyingi kama Mwanamisi alivyotugusia. Mwanamisi, nitarudi kwako baadaye. Ukae ukifahamu hilo, nitarudi kwako baadaye.
Sawa.
Lakini sasa nirudi kwako bwana mwenyeji wetu ambaye ni mdhamini mkuu wa maonesho haya. Tumekuwa tukizoea kitu kimoja, maonesho yoyote yale, watu wanapokuwa wanaona yanatokea huwa ni hawawezi kuingia front line katika kuyapambania na kuhakikisha yanafanikiwa. Umejitoa na umekuwa main sponsor na tunatarajia kwamba utakwenda mbali kimatangazo na vitu vingine. Kwa nini umeamua kujitoa, kujiweka mbele pale kwamba mimi ndo nitakuwa main sponsor, na bila shaka package inakuwa ni tofauti kidogo na sponsor wengine?
Kwa nini umeamua? Unaona kuna nini kwenye haya maonesho yana manufaa kwenye biashara yako?
Moja kwa moja maonyesho yana manufaa makubwa kwenye biashara kwa sababu ni sehemu pekee unaweza kukutana na wafanyabiashara specific wale ambao wanauza product zako au wako wanaweza kupata product zako moja kwa moja. Kwa hiyo sisi hatujaangalia leo, tumeangalia mbali sana. Na ndio maana tumeingia kwenye haya maonyesho kama main sponsor. Lakini tunategemea kwa kupitia maonyesho haya tutatengeneza network kubwa na watu mbalimbali kutoka mikoa tofauti hapa nchini. Kwa hiyo tunategemea watu wengi watajua na wataona sasa kampuni yetu wigo wake ukoje. Inategemea, inawezekana watu wengi hawajui kwamba labda sisi tumeenea nchi nzima, lakini akifika kwenye yale maonyesho ataweza kuona depots za Mati Super Brands ziko wapi, distribution network zake zikoje, wakaweza kupata maelezo sahihi kuhusiana na ubora wa bidhaa zetu zikoje, na baadhi ya masupplier ambao wanatusupply material ambao tunatengenezea product zetu watakuwepo kwenye haya maonyesho, na wao pia kwa ajili ya kuelezea product zikoje na material wanaotupa yana viwango gani. Kwa hiyo tunategemea watu wengi watakuwepo. Kwa hiyo tunategemea supplier wetu wa chupa watakuwepo, supplier wanatusupply maboksi watakuwepo, wanaotusupply label watakuwepo. Kwa hiyo watu wote watakuwepo pale uwanjani. Lakini pia tunategemea tufanye sampling kwa wateja tofauti tofauti, wale ambao hawajapata nafasi ya kuonja bidhaa zetu waweze kuzionja. Pia tutakuwa na success stories za baadhi ya wateja ambao wamefanikiwa kutoka kwenye kuuza bidhaa zetu, wanapataje faida. Kwa hiyo tutaeleza vitu vingi, kwa hiyo inaweza ikawapa watu fursa ya kuweza nao kuingia kufanya biashara. Lakini kwa sehemu kubwa sana tunategemea kukutana na watu wengi, kama maonyesho tunategemea kupata watu zaidi ya 1000. Kwa hiyo ni forum kubwa sana. Kwa hiyo ndio maana sisi tumetokea kama wadhamini wakuu. Lakini pia kwa upendo kwenye mkoa wetu wa Manyara, tunatoa fursa kwa watu wengi wajasiriamali wadogo kuweza kunyanyuka kupitia maonyesho hayo. Kwa hiyo tumetengeneza fursa sio sisi tu pia kupata faida, lakini kwa ujumla kwa mkoa wa Manyara pia watu wa wenzetu nao waweze kupata faida. Ndio.
Kwa madokezo kidogo, labda ni watu wa aina gani ambao watakuja kushiriki kama mdhamini mkuu? Labda ulishapata kidokezo chochote kwamba wajasiriamali sasa ambao ni wadogo wanachipukia, kuna watu wa aina gani watakao kuwepo ambao kwao itasimama sasa kama fursa?
Sisi kwa mfano kwa moja kwa moja watu wengi wale wenye hotels, wenye bar, moja kwa moja sisi wale ni wateja wetu. Na tunategemea labda tutakuwa na kampeni itakayofuata baada ya maonyesho hayo kuhakikisha kila sehemu zote za kupumzika, sehemu za starehe, product zetu zinakuwepo ndani ya mkoa wa Manyara. Lakini pia hata kwa wale wengine unakuta mtu ana biashara labda aina nyingine hajawahi kujua kama biashara labda ya vinywaji ina faida au utaratibu wake ukoje. Unaona? Kwa hiyo baada ya hapo atapata hiyo fursa ya kujua na kuweza kujiunga na kuweza kufanya hiyo biashara. Ndio.
Nini wito wako? Kwa sababu pamekuwa pana desturi ya watu kutokujitokeza sasa kwenye kudhamini labda kitu fulani au labda pengine unataka kuambia nini wafanyabiashara wengine sasa kwenye maonesho mengine ambayo yanakuja?
Kwanza hata mpaka sasa hivi bado nafasi hazijajaa, bado nafasi zipo wazi, bado watu wanaweza kujiunga, na tunatumia nafasi hii kuwahamasisha watu wajiunge, watumie nafasi hii. Ni forum nzuri sana ya kujitangaza kibiashara, kwa sababu ndio sehemu pekee ambapo sasa kwa mkoa wa Manyara watu tumepata mahali pa kwenda kuonyesha bidhaa zetu na kuweza kutambulika kitaifa na kimataifa. Kwa sababu tunategemea kupata wageni wengi ambao baada ya hapo watakuwa mabalozi wetu baada ya hayo maonyesho. Kwa hiyo watu wajitokeze, watumie fursa hiyo. Umesikia hapa katibu ameeleza wajasiriamali wamepewa gharama ndogo sana. Wamepewa shilingi 30,000 kwa siku zote.
Affordable kabisa.
Umepewa ulinzi, umepewa umeme, umepewa maji. Ni sehemu nzuri sana ya kujitangaza. Kwa hiyo tunategemea watu wanaotengeneza bidhaa za ngozi, viatu, mafuta, vitu vya kilimo waje kwenye haya maonyesho. Bado nafasi zipo mpaka sasa. Ndio.
Tunashukuru sana.
Asante.
Na mtazamaji ambao unaendelea kututizama na msikilizaji ambao unasikiliza kupitia Smile FM Radio, siku zimebakia chache sana kwenye maonyesho haya ya Tanzanite Trade Fair Exhibitions ambayo yanafanyika pale uwanja wa Kwaraa Babati mjini. Na tuna mfanyabiashara mkubwa hapa Babati, mzee wetu. Habari ya siku?
Salama salama.
Hatukuonana muda mrefu kidogo, najua ubize wa kazi wa hapa na pale.
Mambo ni mengi.
Mambo ni mengi sana.
Ndio.
Umeona vijana wanachapa kazi.
Acha kazi iendelee.
Wazee najua mnafurahi kuona vitu kama hivi. Haya mzee, nije kwako sasa.
Umekuwa mfanyabiashara wa muda mrefu hapa Babati na watu wengi huwa wanafahamu biashara zako zaidi kuliko wewe, na hata ukisimama pale hawawezi kukujua kama ni wewe, lakini biashara zako zinafahamika zaidi. Sasa ukiwa kama mfanyabiashara, kwa nini unadhani maonesho haya ni muhimu kwenye mkoa wetu na yanaendaje kuleta mabadiliko ama affect kwenye biashara yako?
Asante sana. Kwanza nijitambulishe, mimi kwa majina naitwa Richard Peter Ngalewa, ni mkurugenzi wa Twiga General Traders Limited.
Ndio, ndio.
Twiga General Traders Limited kama ulivyosema, tunazo biashara nyingi hapa mjini. Tunashughulika na bidhaa za maofisini na mashuleni. Tunauza pia vinywaji vikali vikiwemo vya Mati Super. Kwa hiyo anazalisha, anatuletea sisi, tunauza. Tunashughulika pia na malazi kwa maana hotels, malazi, vyakula, kumbi za mikutano na kadhalika. Kwa hiyo hizo ndio biashara zetu kubwa.
Sawa sawa.
Nikirudi sasa kwenye swali lako, kwa nini nafikiri kwamba maonyesho haya ni muhimu? Siku zote maonyesho ya biashara ni muhimu sana katika biashara aina zote duniani. Na niseme kwamba yamekuja kwa wakati mwafaka. Sio kwamba hayakuwepo, yalikuwepo zamani kidogo, lakini madogo madogo. Lakini kwa hili la Tanzanite sasa, na kama tulivyosikia kwa katibu kwamba itakuwa ni mwendelezo wa kila mwaka, niseme tu wazi kwamba tunakwenda kufungua mkoa wa Manyara sasa hivi.
Kufanyika haya.
Ni muhimu vile vile kwa sababu biashara yote ni matangazo. Kuna usemi unasema biashara bila matangazo ni kama kumkonyeza mtu gizani.
Hawezi kuona.
Wote hamtaonana.
Hakuoni na wewe humuoni.
Humuoni.
Umemfinyia jicho kidogo pale.
Kwa hiyo ni muhimu sana kutangaza.
Sawa kabisa.
Maonyesho haya yanakwenda kuwaunganisha wafanyabiashara wadogo na wakati ndani ya mkoa na nje ya mkoa. Kuna kama ulivyosema, mimi ni wa muda kidogo, nina takriban miaka 19 Hapa Babati.
Hapa Babati.
Mkoa ulianzishwa kama unakumbuka 2002.
Yeah.
Mimi 2003 mwishoni nilitoka Arusha nikaja kutafuta fursa za biashara hapa Babati, na bado nipo na niko imara kwenye biashara.
Babati. Na unadunda hapa mjini. Sawa sawa.
Na ukiangalia Babati ya zamani tuliyoikuta sisi sio Babati ya sasa. Tulikuja hapa hakuna hata barabara ya lami, lakini sasa hivi tunaunganishwa na barabara za lami karibu mikoa yote. Kuna hii barabara kubwa inaitwa North Great Road kama unakumbuka.
Ndio.
Inatoka Johannesburg mpaka Cairo, Misri. Inapita hapa kwetu. Kwa hiyo utaweza kuona jinsi ambavyo tumeunganishwa na dunia.
Hiyo connection. Na makao makuu pia yako hapa karibu kabisa.
Jinsi Na tuko karibu na makao makuu ya nchi Dodoma, kilomita chache tu kutoka hapa. Kwa hiyo maonyesho haya ni muhimu, sio kwa wafanyabiashara wa ndani tu na hata wafanyabiashara wa nje ya mkoa. Kuna fursa nyingi kama alivyosema katibu wa TCCIA za kuwekeza ndani ya mkoa wetu.
Ya mkoa.
Lakini watu wanazijuaje? Ni lazima wakutane mahali ambapo ni kwenye maonyesho haya sasa ya biashara. Kuna watu wanatengeneza bidhaa hawajui soko liko wapi, wamuuzie nani. Kuna watu wanaagiza bidhaa kutoka nje hawajui wamuuzie nani. Kwa hiyo watakapokuja pamoja kwenye maonyesho haya watapata au watajua watu ambao ni potential, naita potential customers kwa ajili ya kuwauzia bidhaa zao. Na hawa wa ndani ambao wanatengeneza bidhaa na wanaagiza bidhaa pia watajua ni watu gani wa ndani na nje ya mkoa wanahitaji hizo bidhaa.
Mhm.
Kwa hiyo maonyesho ya biashara kama nilivyoanza mwanzoni ni muhimu sana katika kukuza na kuendeleza biashara, hasa hizi za wafanyabiashara wadogo na wakati.
Mhm. Mhm. Inakugusa wapi moja kwa moja wewe kama watakuja watu 1,000 na zaidi?
Mimi inanigusa sehemu nyingi.
Mhm.
Kwa mfano tukianza na vinywaji.
Mhm.
Hawa wazalishaji watakapotangaza, ina maana zitapata wateja wengi zaidi, watanunua kwa wingi zaidi.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo na sisi tunaouza, na maana tutapata soko letu linakwenda kufunguka.
Mhm.
Soko likifunguka, maana yake tutauza kwa wingi, tutapata faida, tutatengeneza ajira zaidi, tutatengeneza kipato chetu sisi, tutatengeneza pia kodi kubwa zaidi kwa serikali na kadhalika.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwenye upande wa malazi na vyakula, kama ulivyosikia katibu anasema kwa uchache watu 1000.
Mhm. Mhm. Mhm.
Watu 1000 kwa wiki nzima sio haba.
Mhm.
Kwa hiyo tutauza vyumba vya kulala, tutauza vyakula, tutauza vinywaji na tutafahamika pia.
Mhm. Mhm. Mhm.
Maana tunasema mteja wako ni yule aliyekuja afu akarudi, amekuja leo ukamhudumia vizuri, akarudi tena akawaambia na rafiki zake na ndugu zake kwamba nimekwenda mahali fulani nikahudumiwa vizuri.
Mhm. Mhm. Huyo ndio mteja wako. Mm.
Kwa hiyo unakuta biashara yako inakuwa.
Mm.
Kwa hiyo maonyesho haya yanakwenda kukuza biashara zetu, yanakwenda kuchochea ajira, yanakwenda kuchochea au kuongeza pato la mtu mmoja mmoja na kuongeza pato la serikali.
Mm. Mhm. Tunaomba utuitie watu kwa kupitia media yetu. Sasa tunaomba utuitie watu leo.
Leo
Zimebaki siku chache sana.
jamani, karibuni sana. Tunakwenda kufanya jambo kubwa sana mkoa wa Manyara, halijawahi kutokea. Njooni tuungane pamoja, tutangaze biashara zetu, tuweze kukuza kufahamika na kukuza biashara zetu ili tupate kipato zaidi, tutengeneze ajira na tuongeze kipato cha serikali ili serikali iweze kutimiza majukumu yake ya kuhudumia wananchi. Karibuni sana.
Nashukuru sana. Huyu anaitwa Mzee Richard Ngalewa, ni mkurugenzi wa Twiga General Traders Limited, Babati, Manyara, Tanzania hapa. Na maongezi sasa yanazidi kunoga, ambao unasikiliza kwenye radio sasa hivi na unaotutizama kwenye TV, usisahau kusubscribe, like, share pamoja na kucomment na marafiki zako pia. Na nirudi kwako Mwana Hamisi. Tunaamini mchakato wa uandaji wa maonesho kama haya huwa unakuwa una changamoto zake, na najua kuna masomo mengi ambayo umeyapata hapo katika hii safari ya hizi siku chache ambazo zimebaki, ambayo kwa asilimia kubwa unaona kwamba hata sisi tunaona kwamba kwa asilimia kubwa imefanikiwa.
Ni kweli.
Ni funzo gani sasa hapo katikati limekufundisha na unadhani kwamba wakati mwingine hapo palipovuja, wanasema acha inyeshe tuone panapovuja, hapo palipovuja mmejiandaje sasa kuziba na funzo ambalo litakuwa lipo kwako sasa hivi?
Asante. Kwanza kwa changamoto, naamini kila shughuli kuna changamoto zake, na sisi kama waandaaji TCCIA tumekutana na changamoto mbalimbali, ikiwemo baadhi ya kampuni ambazo tunaamini hii ilikuwa ni fursa kwao ya kujitangaza, hawakutuonyesha ushirikiano, japokuwa tulijaribu kuwaelewesha umuhimu wa maonyesho au wa kushiriki maonyesho kwa bidhaa zao, lakini imekuwa kama wameona sio kitu cha muhimu.
Mm. Mm. Mhm. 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 Mhm.
Kiukweli hiyo tumeona ni changamoto kwa mfanyabiashara, haswa mwenye kiwanda, anashindwa kuelewa umuhimu wa maonyesho.
Mhm. Mhm.
Lakini tunasema kwamba changamoto hizo tutaendelea kuwajengea uwezo, au watakapoona hili limefanikiwa, basi next time watajitokeza na wao.
Mhm. Mhm.
Lakini vile vile kuna wafanyabiashara wengine wanaelewa umuhimu wa hilo jambo na walilipokea vizuri, lakini baadaye unamkumbusha mtu kushiriki au kuconfirm ushiriki wake, hata simu hapokei.
Mhm. Mhm.
Au unaenda kwenye biashara kama ugomvi, unaenda kwenye biashara yake lakini hakuonyeshi ushirikiano.
Imekuwa kama ugomvi. Mm.
Ilifikia hatua wengine tunaenda kuwatembelea kwa ajili ya kuwakumbusha, mtu hafungue hata mlango wa ofisi yake, anasema hao watu wakija bwana, waambieni sipo.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Kusema kweli sisi hicho kitu kimetusikitisha sana, na tunasema kwamba huwezi kutaka lifti mpaka kituo chako cha mwisho.
Mm. Mhm. Mhm.
Lazima wakati mwingine na wewe ukubali kujibeba.
Mm.
Kwa kweli ni changamoto ambazo tumekutana nazo hizo.
Lakini changamoto nyingine ni kwa wajasiriamali wadogo katika uandaaji wa zile bidhaa zao ili ziweze kuingia kwenye ushindani wa kimasoko, tumeona changamoto.
Mhm. Mhm.
Lakini sisi kama waandaaji wa maonyesho hayo, na ikiwemo jukumu la TCCIA, ni kuhakikisha tunawafundisha, kuwajengea uwezo wa wanachama wetu wa wajasiriamali namna ya kufanya branding ya bidhaa zao, na hilo tumelifanya, na tumekuwa na semina kwa wajasiriamali wadogo namna ya kupack, ya kulebo bidhaa zao ili ziweze kuingia kwenye soko, kwenye soko la ushindani, kwa sababu tunaamini kutakuwa na bidhaa pia kutoka mikoa mingine.
Mhm. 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 Mhm.
Lakini tunasema mafunzo tuliopata yametujenga, na naamini kwa mwakani hayatajitokeza kwa sababu tayari tumeshajua wapi pamevuja na tumejua kitu gani tutaziba ili pasivuje tena.
Mhm. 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 Mhm.
Lakini niendelee kutoa wito kwa kampuni haswa zile za bidhaa za viwandani, wafahamu kwamba maonyesho ni fursa. Na maonyesho hayo sisi tumeweka gharama ndogo sana ukilinganisha na maonyesho mengine ambayo yanaandaliwa na mikoa mingine.
Mhm.
Unakuta kampuni inashiriki labda inalipa milioni 2 kiingilio peke yake, lakini sisi tumefanya 500,000 mpaka 750,000 kwa sababu tunahitaji watu wajitokeze kwa wingi, watu watumie fursa hiyo kutangaza biashara zao, kwa sababu TCCIA haifanyi biashara, tunatoa huduma.
Mhm. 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 Okay. Mhm. Na dirisha bado liko wazi ama dirisha limefungwa? Na ikitokea sasa mtu maonesho yameshaanza labda kwa siku ya kwanza na akaona yamefana, akataka kudandia hapo katikati, inawezekana
Ndio. Ndio. Inawezekana.
akadandia katikati ya safari?
Tutatoa fursa hiyo, tutakuwa na matenti ya ziada ambapo tunasema kama mtu ameona fursa ni leo, acha tumhudumie, lakini kwa miaka inayokuja hatutafanya hivyo, ila kwa sasa tunaendelea kuwakaribisha.
Mm. Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
Ndio.
Mtazamaji, nafikiri umesikia na unasikiliza kwenye radio pia, mambo ni mazuri kabisa. Sasa nirudi kwako mkurugenzi wa Mati Super Brands kwa kumalizia kidogo, labda sasa tuambie, kuna watu ambao wanafikiri na wanaona kwamba umefanikiwa kwenye packagings na vitu vingine. Je, utakuwepo pale wewe mwenyewe kwenye maonesho ama ni timu yako itakuwepo?
Nitakuwepo, mimi nitakuwepo moja kwa moja na baadhi ya session nitazifanya mwenyewe, nitazungumza na wateja kwenye banda, kwa hiyo nitakuwepo.
Mm. Mhm. Mhm.
Yaani nimekuja, nilikuwa safari, nimerudi purposely kwa ajili ya maonyesho haya.
Mhm. Mhm.
Na nitahakikisha nitakuwepo mpaka maonyesho yatakapoisha.
Yatakapoisha.
Ndio.
Okay. Na katibu, kuna jambo moja nimesahau. Mgeni rasmi wa maonesho haya ni nani? Atakayafungua na atakayeyafunga?
Kwa sababu maonyesho haya yanaambatana na kilele cha siku ya fimbo nyeupe kitaifa, yanafanyikia mkoa wa Manyara.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo kiprotokali tumeona waziri mkuu atakapokuja kwenye kilele hicho kama mgeni rasmi wa siku ya fimbo nyeupe kitaifa, ndiye atakayekuwa mgeni rasmi kwenye maonyesho haya.
Mhm. Mhm. Haya.
Lakini ni wasisitize wajasiriamali hata kama ambao hawakuweza kushiriki maonyesho hayo, lakini wafike kutembelea viwanja vya Kwaraa kwenye maonyesho, kwa sababu kutakuwa na taasisi mbalimbali au mamlaka mbalimbali ambazo zinawahusu kwenye kuwahudumia pamoja na kampuni mbalimbali.
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Tutakuwa pia na watu wa TBS.
Mhm.
Kazi ya TCCIA mojawapo ni ya kuhakikisha tunatoa ushauri wa kibiashara kwa wafanyabiashara au wajasiriamali kufuata taratibu zote za kutoa bidhaa zao sokoni ili ziweze kuingia kwenye ushindani.
Mhm.
TBS ni muhimu sana. Kwa hiyo kutakuwa na banda la TBS ambapo watatoa huduma pale pale, lakini tutakuwa na banda la mamlaka ya mapato TRA kwa hata ambao hawatakuwa na TIN number wajasiriamali, tunawakaribisha pale, watapata pale uwanjani.
Mhm. Mhm. Watapata pale pale. Mhm.
Lakini kutakuwa na taasisi mbalimbali za kifedha, kutakuwa pia na mamlaka mbalimbali kama TANAPA kwa ambao labda wanataka kufungua kampuni za utalii, kufahamu taratibu, watakuwepo.
Mhm. Mhm. Ah.
Tutakuwa na wakala wa misitu, tutakuwa na watu wa NHIF pia watakuwepo. Kwa hiyo tutakuwa na taasisi mbalimbali za umma, lakini pia tutakuwa na taasisi mbalimbali binafsi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo ni wakaribishe sana wakazi wa mkoa wa Manyara, si kuonyesha tu, maonyesho pia ni kujifunza.
Mhm.
Karibuni sana.
Okay, asante na maongezi yanaendelea kufikia hapo na tutakwenda kufika mwisho, labda kama kuna mtu chochote, lakini kwa sababu wanasema wazee ni hazina na tuko na mzee wetu hapa, Mzee Ngalewa, kuna kitu kimoja ambacho huwa tunakutana nacho sana huko, especially sisi watu wa media.
Ndio.
Nyinyi nafikiri wewe ni mmoja kati ya wateja wetu ambao pia anatunga mkono kwenye radio pamoja na TV. Kuna hii kasumba ya kwamba nikitangaza biashara TRA atafika saa hiyo hiyo kuchukua hela, na ndio maana watu wengi wanaogopa kutangaza biashara zao kwa sababu ya kuogopa TRA, lakini nyinyi mmejitokeza, hamuogopi?
Kufika kwa TRA ni jukumu lao. Utangaze usipotangaza lazima wafike, ndio kazi yao.
Atakuja tu. Eh.
Na pia ni uelewa, nafikiri ni swala la uelewa.
Mm. Mhm.
Kuogopa kutangaza biashara ni tunarudi pale pale niliposema, ni kama kumkonyeza mtu gizani.
Mm. Gizani.
Kwa hiyo kama kweli kuna mfanyabiashara anataka kukua, kuwa na biashara endelevu, hawezi kukwepa kutangaza.
Mm. Mhm.
Na kulipa kodi ni wajibu wa kila citizen.
Mhm.
Citizen kwa Kiswahili ni
Mwananchi.
Kila raia.
kila raia, ni
Kila raia.
Mm.
wajibu wa kila raia.
Mm.
Kwa hiyo lazima tujivunie pia kulipa kodi.
Mm.
Tusipolipa kodi kwa maendeleo ya nchi yetu, nani atakuja kutulipia?
Hayupo.
Kwa hiyo tutangaze biashara, tupate mauzo mengi zaidi, tupate kipato kikubwa, na uzuri kodi inalipwa kulingana na kipato.
Mm. Mhm. Mhm.
Yaani unapopata sio flat rate tuseme kwamba ni milioni moja moja kwa kila mtu.
Mm.
Kipato chako kikiwa kidogo na wao wanachukua hapo tu kidogo, kikiwa kingi wanachukua hapo, lakini ukitangaza unapata kipato kikubwa.
Mm.
Kwa hiyo unakuta pasenti ya kodi pale ni ndogo, kwa hiyo unafaidika zaidi kuliko serikali.
Mhm. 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 Mhm.
Kwa hiyo kutotaka tu serikali ipate, labda niseme ni uchoyo tu kwamba
Mm. Mm. Lakini eh,
kwa nini serikali ipate, lakini utahudumiwa, wananchi watahudumiwaje kama sisi ambao tuko kwenye sekta hii hatutajitokeza na kulipa kodi?
mm. Mhm.
Kwa hiyo nitoe wito tu kwamba tusiogope, tujitokeze, tutangaze biashara zetu, tufaidike na serikali ifaidike hapo kidogo kupitia kodi zetu.
Sawa kabisa. Mhm. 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 Ya, nirudi kwako Devi kwa swali la mwisho kabisa ambalo nafikiri sasa wewe ndo unafahamu siri. Wanasema jungu kuu anayejua na kata ndo inajua siri ya mtungi. Sasa tunataka kufahamu, tunaamini package ya mdhamini mkuu ni tofauti kabisa na hizi package zingine. Labda pengine palikuwa hakuna elimu ya kutosha mtu kujua kwamba okay, mimi nikijitokeza kama mdhamini mkuu labda nitanufaika na hiki na hiki, ili kwa wakati mwingine sasa wajitokeze wengi na pawe kidogo ni mashindano kujitokeza kwenye kuwa mdhamini mkuu. Labda unadhani manufaiko makubwa kabisa ambayo utayapata kama mdhamini mkuu yakoje?
Kwanza sehemu kubwa ni matangazo.
Mhm.
Matangazo yote yanayohusu maonyesho haya lazima yamtaje mdhamini mkuu, yawe kwenye redio, kwenye television, kwenye mabango, lazima mdhamini mkuu aonekane.
Mhm.
Pia tumepata nafasi ya kufanya press conference na mkuu wa mkoa moja kwa moja, imekuwa ni tukio la kitaifa na brand zangu zimeonekana na sisi tumezungumzia product zetu.
Mhm. Mhm.
Lakini ya pili pia tunapata nafasi ya kuweka matangazo, mabango kwenye karibia eneo lote la uwanja na karibia sehemu kubwa ya mji tutaweka matangazo yetu kwa ajili ya maonyesho.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo ni sehemu kubwa sana ambayo sisi kwetu imetupa manufaa. Kwa hiyo visibility ya wateja wote watakaokuja au watu wote watakaokwenda kwenye yale maonyesho wataweza kupata ufahamu na kuelewa kuhusu bidhaa zetu.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo ni forum kubwa. Ni nafasi chache unaweza kupata hiyo, ambayo pia ina gharama kubwa sana.
Mhm.
Ukitaka kufanya hivyo direct bila kupitia maonyesho itagharimia tozo nyingi, kodi za mabango, vitu vingi ambavyo, lakini kwa kupitia maonyesho haya imekuwa kama ni ile sponsorship uliotoa tu ya maonyesho, then unaweka matangazo yako na kila kitu.
Mhm. Mhm. Ni rahisi. Mm. Mm.
Ambao kwa mfano sisi tuna mabango tumeyaweka sehemu nyingi za nchi yetu.
Mm.
Lile bango moja unakuta unalipia karibia milioni 4 kwa mwezi, bango moja.
Mm.
Kwa hiyo ni hela nyingi sana unatoa, lakini kwa kupitia maonyesho haya unaweka moja kwa moja ni ile package tu ya sponsorship ambayo unakuwa umelipia.
Mm. Wanakukuta watu zaidi ya 1,000 na uko hapo kwenye matangazo.
Ndio, ndio, ndio.
Ilikuchukua muda gani mpaka kuweza kukubali? Ulifikiri sana?
Mimi huwa na kichwa changu kinawaza haraka sana. Fursa za kibiashara ninapoziona huwa sichelewi.
Mhm.
Na mfanyabiashara yoyote lazima, wanasema lazima uwe risk taker. Yaani usipokuwa risk taker huwezi yaani kila kitu ukisema una calculate sana huwezi kufanya biashara.
Mhm.
Kwa hiyo biashara huwa unaangalia tu katika hali ya kawaida, then unaingia alafu unaanza kujifunza ukiwa ndani ya mchezo.
Mhm. Mm. Mm. Wanasema biashara ina tuvitu vitu.
Kwa hiyo sisi tulipoletewa tu wazo tukalifanyia kazi haraka, kwa sababu tulikuwa tukilijadili katika vikao vya TCCIA. Labda na mimi nizungumze, na mimi pia ni makamu mwenyekiti wa viwanda TCCIA mkoa wa Manyara.
Mhm.
Kwa hiyo tukiwa na viongozi wenzangu kule kwenye Chemba, wazo hilo lilikuja kutoka kwa maafisa wa Chemba, tukaona ni jambo zuri tulisapoti.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo lilivyokuja kwangu na mimi nilizungumza wazi kabisa, jamani, mimi Nitakuwa kwenye package ya sponsor tangu mwanzo kabisa wakati wa vikao nikasema mimi nitakuwa kwenye package ya sponsor kwa sababu niliona mbali sana kwamba hili lina manufaa especially kwenye biashara yetu hasa sisi wazalishaji.
Package sponsor. Fursa na kila kitu kimewekwa wazi kupitia hapa, na pia vile vile katibu wa TCCIA ambaye ndo mwenyeji mkuu, ambaye mwanzoni nilitanguliza kusema kwamba nikikuona tunajua biashara yangu tayari imefanikiwa na utanitetea katika kila kitu. Okay, neno moja ama maneno machache kuhusiana na maonesho haya kwa wajasiriamali na utusaidie sasa kuwakaribisha. Hebu tuitie watu
Wajasiriamali wote, wafanyabiashara wakubwa na wakati na wanachama wangu wa TCCIA mkoa wa Manyara, tunawakaribisha sana kushiriki maonyesho yetu yanayoanza tarehe 19 mpaka tarehe 23 Oktoba pale viwanja vya Kwaraa Babati mjini.
na wanachama wako pia.
Niwakaribishe waje kujifunza, lakini kuonyesha na bidhaa zao. Kama nilivyotangulia kusema, kutakuwa na mamlaka mbalimbali za serikali pia kwa ajili ya kuwahudumia. Karibuni sana.
Watu wanafikiri kwamba ni ngumu sana kujiunga na TCCIA.
Kujiunga na TCCIA ni rahisi sana. TCCIA ni chama cha wafanyabiashara, wakulima na wenye viwanda, na yeyote ambaye yuko kwenye sekta hizo anakaribishwa, na gharama zetu ziko chini sana kujiunga. Kwa mfanyabiashara au mjasiriamali haizidi shilingi 50,000 kujiunga TCCIA, lakini kuna huduma nyingi sana ambazo zimo ndani ya TCCIA.
Zimo ndani.
Mojawapo ni hii ya kushiriki maonyesho, lakini nyingine ni ya ushawishi na utetezi, lakini vile vile TCCIA inafanya kazi kwa karibu sana na serikali. Mfano mzuri ni sisi ni waratibu wa mabaraza ya biashara ya wilaya na mkoa, lakini vile vile TCCIA inashirikiana na mamlaka mbalimbali za serikali kutoa elimu, mfano kama TBS, OSHA, TRA na mamlaka nyingine zote zinazohusiana na ufanyaji wa biashara. TCCIA ndio kazi zetu hizo. Lakini vile vile wajasiriamali au wafanyabiashara ambao hawajasajili majina ya biashara BRELA, tunawakaribisha TCCIA, tunatoa huduma hiyo bure kabisa. Utalipia tu gharama za BRELA kama ambavyo zinaonyesha kwenye dokumenti za BRELA. Lakini tunaendelea kutoa mafunzo ya ujasiriamali kama nilivyosema awali kwamba TCCIA kabla ya kumpeleka mjasiriamali kwenye maonyesho lazima tumfundishe namna ya kupambana na soko la bidhaa nyingine au la bidhaa zinazofanana za kwake. Kwa hiyo huwa tunatoa mafunzo mbalimbali yakiwemo ya masoko, namna ya kulebo, namna ya kupaki bidhaa zao, taratibu gani wanatakiwa wazifate. Hizo zote zinapatikana TCCIA. Lakini hata utunzaji wa kumbukumbu za biashara kwa wajasiriamali tunatoa mafunzo hayo. Hata uandaaji wa mpango wa biashara, business plan, tunatoa huduma hiyo. Lakini vile vile huwa tunaunganisha wanachama wetu na taasisi za kifedha. Kuna mjasiriamali hajui wapi pa kupata mtaji, lakini akikutana na TCCIA sisi tutamshika mkono na kumuonyesha mlango unaotakiwa kuingia ni huu. Lakini tulienda mbali zaidi, tulianzisha pia TCCIA Manyara SACCOS. Kwa wanachama wetu tunawakaribisha sana. Tuna taasisi ya kifedha ndani ya TCCIA na tunatoa mikopo ya chini kuanzia milioni 1 mpaka milioni 50 kwa riba ya 10% tu kwa mwaka. Nafikiri tumewazidi wengine.
Yeah, kabisa, ni ndogo sana.
Karibuni sana TCCIA, kuna fursa nyingi za kutumia na sisi tupo tayari kuwahudumia. Karibuni sana wajasiriamali na wafanyabiashara.
Wito umekuwa wazi kabisa na umereflect mambo mengi. Mimi niwashukuru sana.
Asante.
Leo kwenye meza yetu ya Tubonge tumezungumza mambo mengi. Kweli tumebonga. Ya, na mambo yamekwenda sawa kabisa. Mpaka wakati mwingine, nafikiri inakuwa ni maandalizi mengine ya kipindi ambacho kinakujia. Asante.
Na huku ni ofisini kwangu. Karibu, hii ni ofisi ya Managing Director.